Inaelezwa kuwa mabosi wa Yanga wapo kwenye hesabu za kuongeza mashine nyingine ya kazi kwenye kikosi hicho, na muda wowote kuanzia sasa, mipango ikienda fresh, kutakuwa na ingizo jipya ndani ya timu hiyo. Ipo wazi kwamba Yanga chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi imetwaa ubingwa wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 71 baada ya kucheza mechi 27, huku safu ya ushambuliaji ikiwa imetupia jumla ya mabao 60. Inafahamika kwamba ni Aziz Ki anaongoza kwenye chati ya waliohusika kwenye mabao mengi akiwa amefunga jumla mabao 15 na pasi 8 za mabao, hivyo kahusika kwenye mabao 23 ndani ya Yanga ambayo imebakiwa na mechi tatu kukamilisha mzunguko wa pili msimu 2023-24. Incredible! Licha ya kumalizana mapema na mwamba Nickson Kibabage ambaye huyu alikuwa anatajwa kuwa kwenye hesabu za mabosi wa Simba, tayari kuna mwamba mwingine mtaalamu wa kazi ameongezwa ndani ya kikosi cha Yanga. Inatajwa kwamba mabosi wa Yanga jicho lao ni kwa mtaalamu wa picha za mnato ambaye alipewa 5 na bosi wa Simba Ahmed Ally kutokana na kazi yake kuwa katika viwango bora. Ukiweka kando ujumbe ambao uliwahi kutumiwa na Ally ambaye amekuwa miongoni mwa wale wanaotumia picha zake kutoka kwenye mikono ya mwamba huyo, hata rais wa Yanga Engineer Hersi Said naye aliwahi kumpa pongezi kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya mwamba huyo. Ni Mo Vibe, mpiga picha maarufu ambaye anafanya kazi yake kwa kufanya kile anachokipenda, akicheza na kamera pamoja na mwanga katika kutafuta zile picha za mnato katika matukio mbalimbali ya kijamii na ya kimichezo pia. Haraka amekuja kufanya ulimwengu wa picha kutambua kwamba kupiga picha na kutuma haihitaji muda mrefu. Katika hilo likamfanya kuongeza nguvu zaidi, kwa kuwa akikupiga picha ndani ya muda huo huo siku hiyo hiyo kabla jua halijazama, unaipata picha yako kwa wakati. Ikiwa dili lake la Mo Vibe likijibu ndani ya Yanga, kutakuwa na zaidi ya wapiga picha watatu ndani ya timu hiyo ya Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Mwandishi na mpiga picha pia Malcolm Mzumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza kuwa vaibu la picha sasa linakwenda kuhamia kwa wananchi. Tusubiri na tuone, chochote kinaweza kutokea kwa kuwa kila kitu kinawezekana. Na hivi karibuni Mo Vibe alionekana akiwa karibu zaidi na bosi wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga.